Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Ali Abdi Hashim, na kwa sasa na matumaini makubwa nitajiita Alhaji na Alhaji mtarajiwa Ali Abdi Hashim ambaye nimefika hapa kupitia taasisi ya iTravel and Travel Tours, taasisi ambayo imetuheshimisha kwa kiasi kikubwa. Ili zile ahadi ambazo wametuahidi zimetekelezeka kusema kweli, kuanzia makazi wametufikisha katika hoteli nzuri na hoteli ambayo iko karibu zaidi na msikiti mkuu wa Haram ni around ya mita 400 tu, 400 300 na kwa ushafika, na chini hapo unaweza ukapata zile fadhila zote ambazo zinatakiwa uzipate. Vile vile maswali mazima ya itifaki, chakula tulipata vizuri, zile stahiki za binadamu katika hoteli tulipata vizuri. Changamoto za kibinadamu ambazo zimetokea, kuchelewa magari ambayo iko nje ya uwezo wao, kutumia muda ule ambao wa hadi kama usiku saa 5 ikaja saa 8 saa 4. Hii ni nje ya utaratibu wao, ni utaratibu wa mamlaka. Lakini yote na yote tumekwenda vizuri, na leo hii tupo katika viwanja vya Arafat, tumetekeleza kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameahidi, na tumepata matumaini vile vile ya kufutiwa dhambi zetu kama Allah mtukufu ambavyo amesema, dhambi zenu zile mtafutiwa, mnatakiwa muombe maghfira kwa sana, dua nyingi muombe vitu ambavyo tulivifanya. Vile vile tumepata stahiki zile za kibinadamu, chakula tumepata vizuri, tunashukuru. Vile vile ule utaratibu ambao umewekwa Waislamu wenzetu kujitolea maji na vitu vingine, alhamdulillah tunashukuru. Hata hivyo sitaacha kuipongeza iTravel, naipongeza sana kwa kutufikisha hapa katika njia nzuri, kuanzia usafiri wa ndege ambao tulipata ndege ya moja kwa moja kutoka Abedi Amani Karume Zanzibar kupitia ndege ya Emirates ambayo imekuja moja kwa moja kutoka Zanzibar kufikia Jida, na Jida hatukupata taabu, tumechukua basi kufika mji mtakatifu wa Maka, na hapo tukaanza shughuli zetu kama vile ambavyo ilitarajiwa. Lakini kwa upande mwingine ambapo kuna watu wamepata ushawishi kidogo wa kuona sisi tumefika katika safari hii, kuanzia ndugu zetu, wazee wetu na watu wengine, hivyo wanafanya utaratibu jinsi gani wataweza kusafiri na iTravel kuja kuweza kufika katika mji mtakatifu kutekeleza hii nguzo ya tano ya hija kama vile ambavyo inatakiwa. Na kuna njia tofauti ambazo nimewaambia, unaweza ukachukua pesa yako ukaipeleka katika taasisi au ukaichanga mwenyewe kununua dola na njia nyingine, lakini yote na yote fika kwenye taasisi. Kwa hivyo kuna ndugu zangu ambao tayari washashawishika na wanategemea kuja kufika katika taasisi kuja kufanya taratibu ili wa miongoni mwa mahijat na mahajati watarajiwa katika miaka inayofuata. Asante sana. Asalamu alaykum.